Kumeibuka madai mapya mahakamani mapema jana baada ya mwendesha mashtaka kufichua kwamba wakala aliyehusika na ajira za Wakenya kwenye jeshi la Urusi Festus Arasa Omwamba sasa anahofia maisha yake baada ya kupokea vitisho. Hakimu Gideon Kiage alikifahamishwa kwamba hii ndiyo sababu kuu ya kumtaka asiachiliwe kwa dhamana, kama anavyoarifu Winfrey Owino. Haya yamejiri saa chache tu baada ya mshukiwa kujibu mashtaka ya ulanguzi wa Wakenya 25.
Kwa miezi kadhaa, familia kutoka sehemu mbalimbali nchini zimekuwa zikitafuta majibu ya walipo wapendwa wao waliohadaiwa kufanya kazi Urusi na kujikuta kwenye vita vya Urusi na Ukraine. Na leo Festus Arasa Omwamba, wakala aliyekuwa akiwapeleka vijana nchini Urusi, amesomewa mashtaka ya ulanguzi wa binadamu katika mahakama ya Kahawa.
Between 1st December 2024 and 24th September 2025 at Great Wall Gardens in Athi River area, Mavoko sub-county within Machakos County, with another before court traffic by recruiting 25 Kenyan nationals, names as per the attached list, to Russia for the purpose of exploitation by means of deception.
Mwendesha mashtaka ameiambia mahakama kwamba Omwamba alijiwasilisha kwenye mpaka wa Moyale akidai kutishiwa maisha na maafisa wa Urusi.
The accused has received threats on his own life through the communication that Jonah that was undertaken between himself and the investigators.
Baadaye alipelekwa kwa kitengo cha polisi cha uhalifu kabla ya kufikishwa mahakamani hapa jijini.
How did they just come and decide that this house that is number 90 or number 281, this is the house of the accused?
The issue remains in abeyance until it is determined one way or the other.
Very right.
And until it is determined, then the status quo will subsist.
Omwamba atazuiliwa kwenye kituo cha polisi cha Muthaiga hadi hapo kesho. Huku familia zikiendelea kupambana na machungu ya kufiwa bila kuona miili ya wapendwa wao, maafisa sasa wana kibarua cha kutoa ushahidi wa kutosha katika kesi hiyo na kuonyesha kwamba Omwamba anahusika na kuwalaghai vijana kwa ahadi za ajira. Winfrey Owino, KTN.
Bila shaka tusalie kwenye masuala ya usalama. Naibu Inspekta Mkuu wa Polisi Eliud Lagat.